Zifuatazo ni safari za kutisha zaidi Tanzania. Yaani, hizi ni safari ngumu sana ambazo msafiri akipawaza anapokwenda anatamani asiende, ila kwa vile kuna ulazima wa kwenda, basi mtu huyo anapiga sala za kutosha na maandalizi makubwa mno, maana safari hizi kufika unakoenda ni majaliwa ya Mungu. Muda mwingine watu wenye presha hulazimika kumeza dawa za usingizi ili wasije wakafa kutokana na hofu ama uoga wa mazonge ya safari hizo. Safari namba 1 ni safari ya Mlima Kitonga. Mlima Kitonga ni sehemu ya barabara iliyoko Kilolo, Iringa, Tanzania. Ukimuuliza mtu yeyote anayetoka Iringa kwenda Dar es Salaam au Dar es Salaam kwenda Iringa kwamba unawaza nini kuhusu safari yako, amini kwamba mtu huyo atakujibu akwambie hawazi kitu kingine chochote zaidi ya jinsi gani atauvuka Mlima Kitonga. Kama unafikiri nadanganya, ngoja nikupe picha kamili kuhusu Mlima Kitonga. Mlima wa Kitonga unazo kona mbaya na kali sana zipatazo 21, jambo ambalo linamlazimu dereva wa gari kuyasahau madeni yake yote na maumivu yote aliyopewa na ex wake. Vinginevyo akimkumbuka ex wake au mdeni wake katikati ya kona hizi za Mlima Kitonga, ndugu yangu, wimbo utakaoimbwa kwa kile ambacho kitatokea kila mtu anaujua, na sio kona tu. Mlima huu sio tu mgumu kuupanda, bali ni ngumu kuushuka pia, kwani ikitokea gari likafeli brake na nyie mko kwenye gari mnapanda, ndugu yangu, usiulize swali hiyo, kitaalamu inaitwa uso kwa uso. Aisee, tuache masiara. Mkiwa kwenye gari alafu mkafika Mlima Kitonga, hata kama kuna kichaa ndani ya gari atalazimika kukaa kimya. Sababu mimi sijui, ila nachojua ni kwamba Mlima Kitonga kuna tisha balaa. Safari namba 2 kwa ugumu ni safari kuelekea kambi ya Kibo. Safari ya Kibo ni safari kuelekea kambi ya mwisho katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Kama unavyojua, Mlima Kilimanjaro unavyo vilima vikuu viwili ambavyo ni Kibo na Mawenzi. Sasa wakati unaupanda Mlima Kilimanjaro, kabla hujafika mwisho wa kilele, kutoka Marangu au kutoka Rongai, ipo sehemu ya mlima ambayo yamewekwa makambi kwa ajili ya wapanda mlima kupumzika. Sehemu hii ndiyo ya mwisho kabla ya kilele cha Mlima Kilimanjaro, ikiwa na mwinuko wa urefu upatao zaidi ya mita 4700 ukilinganisha na urefu wa mlima mzima wa Kilimanjaro wenye urefu wa mita 5895. Sasa kama kuna mtu anakuambia yeye ni jasiri lakini bado hajawahi kuupanda Mlima Kilimanjaro, huyo anakudanganya, huyo ni mwongo. Ndugu yangu, safari ya kuelekea Kibo inatisha mno. Huku unakwenda mzima, unarudi ukiwa mgonjwa. Kama utaenda kule bila maandalizi, kwanza utagongwa na mashine moja inaitwa hypothermia. Yaani hypothermia ni hali ya mwili kupoteza joto ghafla kutokana na baridi na barafu iliyoko kule, lakini pia kizunguzungu, maumivu ya kichwa na kichefuchefu. Hivyo ni karibu mgeni ili mwenyeji apone. Na ukiachilia mbali hayo yote, inasemekana kwamba takriban watu 3 mpaka 10 wanakufa kila mwaka kutokana na safari hii ya Kibo. Karibu upande Mlima Kilimanjaro, lakini usije bila kujiandaa, maana safari hii ni ya wababe tu. Namba 3 ni safari ya Mwanza kwenda Ukerewe. Hii ni safari ya maji kwenye ziwa Victoria kutoka mkoani Mwanza kwenda Ukerewe au kutoka Ukerewe kwenda Mwanza. Inasemekana eti haijalishi una feri, meli au boti kuyavuka maji ya Ukerewe kwenda Mwanza. Kibaya zaidi, ziwe ni nyakati za mvua, unahitajika umakini wa nahodha na maombi mengi mno, kwani inasemekana kwamba Huwa wakiwa katikati ya safari inaota mito ama inachomoza mito ya ghafla katikati ya maji mbele ya chombo, na ikitokea nahodha akauvagaa mto huo ambao umetokea mbele kichwa kichwa, basi inabidi muimbe wimbo wa tutaonana baadaye mkiwa pamoja. Ndugu yangu, huu ni mtihani mzito aise. Jifanye wewe ni nahodha, umeseti chombo vizuri, uko katikati ya maji, unaona mbele kuko salama, alafu ghafla unachomoza mto ambao ni mkubwa, unatiririsha maji mithili ya maporomoko ya mafuriko. Ndugu yangu, utafanyaje? Nadhani Wakara na Wakerewe wana stori nzuri mno. Hivi ikitokea mko na boti ama mko na meli ama mko na feri, alafu mto unachomoza mbele yenu ghafla. Safari namba 4 ni safari ya Mlima Sekenke. Mlima Sekenke ni sehemu ya barabara iliyoko mkoani Singida, na kama uliwahi kuipita ruti ya Tabora, Singida, Dodoma mpaka Dar es Salaam, wewe ni shahidi wangu mzuri. Mlima Sekenke ni sehemu ambayo hata mpagani akifika atasema Mungu tusaidie. Muda huo mtu anayesema Mungu tusaidie haamini kama Mungu yupo. Sasa huwa najiuliza, unasema Mungu hayupo, alafu unafika Sekenke unasema Mungu tusaidie. Ni Mungu gani huyo unayemwomba? Mlima Sekenke, bila kujali ni usiku au mchana, bado inabaki kwamba ni sehemu hatarishi zaidi Tanzania ambayo inamhitaji dereva awe na utulivu wa mwili na roho ili awavushe salama, kutokana na ufinyu wa barabara na mteremko mkali ambao kwa dereva mwenye mawenge na kitete ni lazima awalambishe mchanga. Kwa vijana wa Tundu, tafadhali usiibe gari la mzee wako ukakimbilia barabara ya Sekenke. Ndugu yangu, hautarudi. Sekenke panatisha, pale wanapita mabingwa tu. Wewe ambaye bado ni lena, usiende huko, subiri ukomae kwanza. Niambie kwenye comment section ni sehemu gani ngumu tofauti na hizi ambazo nimezitaja. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.